Simba. Hamasa kwetu ni kubwa kwelikweli, na chachu ya sisi kuwa na hamasa kubwa kwenye mchezo huu ni kuchagiza matokeo ya michezo mitatu iliyopita nyuma. Tumepata sare mchezo mmoja, tumepoteza michezo miwili. Kwa ujumla kwa michezo mitatu tumeambulia kupata alama moja peke yake. Sio takwimu nzuri kwa namna moja au nyingine. Ni matokeo ambayo sisi yanatufikirisha, matokeo ambayo yanatuumiza akili sana. Kwa hiyo tumejipanga kwenye mchezo huu unaokuja dhidi ya Simba, tuje kuchukua alama tatu hapa Dar es Salaam kwa namna yoyote ile, iwe isiwe. Sisi tunaingia kesho kwenda kuchukua alama tatu na kupambana. Na katika mambo ambayo sisi ametufurahisha sana, mambo ambayo au jambo ambalo limetukosha kwa namna moja au nyingine, limefanya sisi mchezo tuuone ni sawasawa tuko nyumbani, ni huu mchezo kuhamishiwa kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, kwa sababu hatuna rekodi nzuri na uwanja wa Uhuru tangu mara mwisho tumecheza pale dhidi ya huyu Simba, na kwetu sio uwanja rafiki kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hapa Meja Isamuhyo hapa tumefarijika sana mechi kuhamishiwa pale. Na kule Tanga nyumbani, baada ya kupata taarifa tumefunga kijamvi sisi, ndugu zangu. Sijui kama nikisema kijamvi mnaelewa. Amuelewi? Baada ya kuona taarifa kwamba mechi yetu itachezwa Meja Isamuhyo, sisi tumefunga kijamvi usiku mzima juzi, tumesherehekea pale, tumelala usiku tukipiga baikoko, ngoma zimepigwa pale, mdumangi wa kutosha, kwamba sisi tunakwenda kuchukua alama tatu pale Meja Isamuhyo. Kwa hiyo ni taarifa njema hii kwa mashabiki wa Coast, ni taarifa njema kwa wanamangush, na mimi niwashukuru sana Simba. Sijui wao wenyewe binafsi wamewaza nini. Sikuwemo kwenye mchakato wao kufanya haya maamuzi ya kuhama pale Uhuru ambako walipachagua mwanzo na kuhamia Meja, lakini niwapongeze kwa hili ndugu zangu, mmetutendea wema. Sisi tutakuja Meja kushindana, tutakuja Meja kutafuta alama tatu na tutakuja Meja kushinda mchezo. Hatuna excuse yoyote zaidi ya kwenda kushinda huu mchezo wa kesho inshallah. Huko afu akija kwao tu burudani kupitia sisi, hawa wameshakwama ndugu yangu. Huu dhahiri hatutakubali sisi. Kama walipanga kutoa burudani kupitia sisi wameshachelewa, watafute mtu mwingine wa kujiburudisha naye. Sisi hiyo burudani hatutoi. Zaidi ya pale itakuwa ni msiba leo na sijui utakuwa upande wa nani, lakini baada ya dakika 90 ndo tutazungumza vizuri pale. Nafikiri wote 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 tutakuwemo, kwa tutaelezana vizuri pale baada ya dakika 90. Na jambo lingine tunafahamu kwamba wao ndio mchezo wao wa kwanza nyumbani huo wanacheza. Kwa hiyo inaweza ikawa kama mtoko vile kwao, kama vile outing fulani hivi, lakini sisi tunakwenda kuharibu. Yaani ndio tulichodhamiria. Tumekuja Dar es Salaam kishari, tumekuja Dar es Salaam kutibua mipango, tumekuja Dar es Salaam kuharibia chochote ambacho wao walipanga kiwape furaha. Sisi kesho tunatia pilipili kwenye uji. Haunyweki pale Meja Isamuhyo. Muhimu tushinde na matokeo tutapata inshallah. Kule Tanga kuna logistics ambazo zinaendelea za mashabiki wetu wanachama wanajipanga kuja kwa wingi hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuisupport timu yao na inshallah itashinda. Ikitokea mbele kule hatujapata goli, basi huku nyuma hakuna ambacho kitaingia. Yaani kiufupi itakuwa ni simenti mfuko mmoja, tofali mbili, ndoo tatu za kokoto, hiyo block hiyo hata jini alipiti pale nyuma tunaziba. Kule mbele sasa liwalo na liwe. Kama kule mbele haingii na huku haingii. Muhimu matokeo yaishe salama kwa upande wetu sisi. Nafikiri tuko sawa hapo ndugu zangu.
Juzi nimesikia Ahmed anasema
Tiketi ya ndege usiku kurudi kwao leo, basi wampange kwenye mechi yetu ya kesho.
Nani?
Huyo Doumbia. Yaani kama wanataka wamrudishe kwao, wampange dhidi yetu. Sio tu on target, na uhakika hata touch atakuwa hana dakika 90. I'm so sure. Kwa sababu ni miongoni mwa mastreka wa kawaida ambao wanapatikana hapa nyumbani. Yaani wako wazao ambao wana uwezo kumzidi. Mpira mchezo wazi, sio onekana kwa macho tu shekhe. Wako wazawa wengi ambao wana performance nzuri kumzidi huyo. Kwa hiyo kama wanamtafutia sababu ya kumrudisha kwao, kesho wampe namba. Wampe namba kesho. Hata touch moja hana dakika 90. Hiyo itaandikwa rekodi kesho. Mchezaji striker dakika 90 hana touch hata moja. Wenzake walikuwa wanacheza yeye anaogelea, yani kama vile hakuwa ardhini. Mimi nashukuru ndugu zangu.